Ukitaja album ambazo zinafanya vizuri sasa hivi ambazo zimetoka mwezi wa 10 ni The Only One King ambayo ni ya Alikiba, na sijui kama ndio iko kwenye media tour au ni kitu gani, lakini naamini kuna vitu ambavyo anajaribu kuviweka sawa ambavyo viko kwenye album yake. Tunaye mfalme hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwenye album, lakini vingine ambavyo vipo nje ya album. Ali, heshima yako.
Safi.
Vizuri kabisa.
Bomba kabisa.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Umeona mapokezi ya watu, naona zile clip unazopost zile watu wana appreciate sana.
Aha. Nimeona na namshukuru Mungu mambo yameenda vizuri mpaka sasa hivi na watu wananitia moyo kutokana na kazi niliyoifanya inaniletea matumaini.
Yeah.
Na kiukweli nimemiss kweli hii hali ya kufanya album kwa sababu ni muda mrefu, miaka 10 imepita sikufanya album, lakini vile vile najitahidi sana ku maintain ili nisije nikawaangusha fans.
Yeah. Yeah. Okay. Album zilitoka nyingi sana za wasanii, zikawa zinakuja zinapita kama upepo. Watu wanategemea labda Ali kweli anaweza akatuangusha au akata kile kitu tofauti. Of course umekuja na kitu tofauti sana, kimejaa package. Na surprise kubwa ni kwamba kuna watu walikuwa wanategemea aina fulani ya muziki haipo kwenye album yako. Hapo ulizingatia nini? Ni kwamba hizi muziki ambao unafanya vizuri sasa hivi wewe haupo nao kwenye njia moja, au ni ulikuwa unalenga nini?
Kiukweli ni basi tu maamuzi ya kufanya, lakini vile vile always wanna create trend. Najitahidi kufanya mziki mzuri ambao kila mtu upende, na mziki mzuri utakapopendwa it means kwamba watakaofuata tayari umesha trend.
Yeah.
Mi binafsi sikusema kwamba nisifanye mapiano ama nisifanye kitu gani. Mapiano ni mziki ambao kiukweli ni mziki mzuri, unachezeka, na ukiangalia sasa hivi ni kipindi cha season kinaelekea end of the year. Ni mziki wa kudance dance, lakini vile vile kwangu mimi kidogo kama umenipitia kushoto, japokuwa sio kwamba sijaufanya kwa sababu gani, kiukweli umenipitia kushoto kutokana naona ni kama nikisema nifanye album ya mapiano mimi naweza kufanya album mbili in a week ya mapiano, kwa sababu ni mziki rahisi kiukweli.
Za mapiano. Za mapiano.
Ni mziki rahisi, ni beat ambayo ndio inazungumza sana. Unafanya fanya vitu vidogo vidogo tu na nini, lakini creativity pia inahitajika, lakini kiukweli ni mziki rahisi sana ambao naweza nikaufanya in 2 weeks, naweza kufanya album mbili za mapiano.
Okay. Hitajio la mashabiki zako hawataki ya mapiano?
Sijajua, lakini kiukweli sisemi kwamba nina udisi mziki wa mapiano, ni mzuri sana. Na nimesema ni mziki ambao unachezeka na unahitajika katika end of this year, season hii ya holiday.
Okay.
Basi lakini kiukweli mimi I'm proud of Bongo Flava, napenda Bongo Flava na always nitakuwa nafanya Bongo Flava, japokuwa na switch kidogo kuweza kuintroduce Bongo Flava. Lakini ndio mziki ambao naona kama naweza kuwa comfortable nao na nini, na ni identity yetu.
Yeah.
Basi
Okay. Aida nilisema kwamba Kings Music kuna wasanii ambao wamefanya mapiano. Hiyo umeipitisha?
nimeipitisha.
Yeah.
That's why nakwambia sijaudisi mziki wa mapiano, mimi mwenyewe nimefanya mapiano lakini kwa kushirikishwa, sio ya kwangu.
Okay.
Ni mziki rahisi, naweza kufanya album mbili kwa, yani sio kazi sana kutengeneza mapiano, lakini kazi iko kwa producer.
Yeah.
Kwa sababu lazima, unajua beat ya mapiano ni beat sana inazungumza kuliko maneno.
Yeah. Yeah.
Sisi tunaimba kidogo tu.
Yeah.
Ndio maana nakwambia kwetu sisi ni rahisi kwa wasanii.
Okay, sawa. Tukio ambalo lilifanya Kenya limeleta reflection kubwa sana ya ukubwa wa Alikiba kwa Afrika Mashariki na sasa Kenya. Una love kubwa sana kutoka kwa watu wa Kenya. Ni nini ambacho unategemea kuwafanyia watu wa Kenya kwa ujumla? Watu hawakutegemea kile ambacho kimefanyika.
Ni kama nitakavyokuwa nimewafanyia Watanzania, basi Kenya pia watapata the same thing, kwa sababu napokea love nzuri tu pamoja na kwa comfortable sana nikiwa Kenya vile vile, na kama nitafanya hapa tour na nini, basi na Kenya vile vile nitafanya tour. Ni hivyo tu, sio kwamba sehemu zingine sipendi, lakini it's my second home, namheshimisha mke wangu yuko kule, kwa hiyo lazima najisikia na mimi vile vile niko sawa.
Okay. Speaking of shemeji yetu kidogo tu, tuliona yale maswali ambayo wanauliza watu pale ya ngoma yake ambayo umemwimbia ni Tamba. Hiyo haina ubishi.
Alisema hivyo. Kama amesema hivyo sawa, kwani kuna shida gani?
Wewe unaona ni hivi?
Mimi sijui, yeye ndo alisema.
Lakini
Yeye kama kasema hivyo sawa. Unajua kila mtu ana nyimbo yake. Umenielewa? Kila mtu ana nyimbo yake.
Okay.
Kwa sababu ndio nakwambia mwanzo ulivyoniuliza nikwambia nafarijika kuona mafans wameipenda, wameipokea, wamenipa moyo kwa sababu nimeimbia kila mtu naona. Wengine wananiambia nyimbo ambazo mimi hata sifikirii, wengine wananiambia nyimbo na Sauti Sol ile Let Me ni nzuri. Nyimbo nyingine wanasema Happy, nyimbo na Sarkodie ni nzuri. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba kuna watu wamependa. Kwa hiyo nimeimbia kila mtu.
Okay.
Ndio kitu ambacho nilichokuwa nataka kufanya. Kwa hiyo na mke wangu Amekuwa special naye, labda ameona nimemgusa sana katika hilo, lakini pia ni inspiration nimepata kutoka kwake vile vile.
Okay, nikupe labda ilivyokuwa. Tamba. Okay.
Yes.
Ameisupport sana albamu yako, lakini hatujamuona kutokea kwenye matukio yako yote.
Kwa bahati mbaya mke wangu na mtoto mdogo. Mtoto mdogo ambaye anamwangalia, kwa isingependeza sana au involve familia yangu katika matukio kama hayo usiku, halafu kiukweli isingekaa vizuri kwangu.
Yeah. Okay. Sawa.
Japokuwa yeye ananisupport na anapenda.
Anakusupport sana na aliulizwa swali, watu walihisi ni utu ile utu ile kama ni special kwa Ali, lakini shemeji akasema no.
Special for everyone.
Unasikiza Tamba wewe?
Utu ni special for everyone.
Okay. Sawa, tumeona Tommy Flavour ameachia baadhi ya clip kiwa location. Na Ijumaa kesho umetangazwa na achia video nyingine, hatujajua, ingawa nimeona hata dada yetu RayC amesema kabisa tuletee bwana mdogo.
RayC kasema hivyo? Kama RayC amesema hivyo, nitamsikiliza mimi, lakini siwezi kusema exactly ni kitu gani naleta, lakini dadangu namheshimisha sana, nampenda, ni mtu poa na kiukweli ameni-inspire sana.
Okay.
Nimekuwa nikimsikiza muda mrefu, kwa hivyo lazima nimpe heshima kidogo.
Heshima yake kidogo.
Ni mkubwa wangu.
Sasa swali langu lilikuwa nakuja kwamba tulitegemea labda huenda awamu hii ya kina Tommy Flavour, King Amini Keituga pamoja na Alikiba, na kesho naachia ngoma nyingine. Sasa mtu ako na kama unakumbuka wakati wa uzinduzi akina Dully Sykes walisema, Ali, tunaomba sasa wewe hebu pumzika kama miaka 3 kabisa, waachie madogo waje. Hii kwako unaizungumziaje?
Mimi siwazuii. Mimi sina, hakuna barriers kati ya mimi na wao. Mimi niko tofauti.
Okay.
I'm the owner of Kings Music. Wao wakiwa wanatakiwa kufanya kazi wanatoa kwa wakati unaotakiwa, waliopangiwa, lakini mimi siwezi kupangiwa kwa sababu I believe kwamba tunatofautiana kabisa mimi na wao.
Okay. Yeah.
Umeelewa? Mimi ni tofauti na wao ni tofauti. Kwa wao ngoma zitafuata anytime soon, anytime, hatuingiliani kabisa yani.
Okay.
Kwa hivyo hilo wasitie shaka watu, hata Brother Dully namuelewa alivyosema ni kwa sababu ameona album imeshiba, so nahitaji kupumzika kidogo. Of course nitapumzika, lakini si sana kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Kiukweli nikipumzika mimi mwenyewe sasa hivi sitaki kupumzika. Sio, umeelewa?
Kazi endelee.
Naona niwape tu watu waendelee kufurahi kwa sababu nyimbo zipo.
Okay.
Nimesema nimerekodi album mbili. Album mbili, lakini ya kwanza ndio hii tumewatangulizia.
Okay. Inakuja nyingine.
Wasubiri nyingine.
Moto.
Asante.
Okay, ngoja kidogo tumalizie kidogo hapa. Mr Blue Baisa juzi alijaribu kuongea kuhusiana na albamu yako, akasema kati ya watu ambao sina shaka nao ni Ali.
Yes.
Yaani sina shaka nao kabisa. Na watu walijaribu kuzungumza kwa nini hakutokea kwenye uzinduzi.
Kiukweli siwezi kumlaumu yoyote ambaye nimemwalika hajatokea kwenye uzinduzi. Sometimes we have to be kind. Watu wanapitia vitu vingi. Haya maisha tu. Maybe hayuko katika hali nzuri. Maybe family, maybe anaumwa, maybe hajajaliwa kutokea kwa mapenzi ya Mungu tu. Lakini kiukweli sina chochote cha kusema, lakini ninachojua ni kwamba ni ndugu yangu. Mapenzi yake nayajua kwangu, mimi mwenyewe najua jinsi gani nampenda. Nimetamani awepo, hajakuwepo, sawa, lakini I believe we family.
Okay. Chochote cha kumwambia labda Esha Buheti dada yetu?
Sina cha kumwambia.
Kumwambia katika moja ambacho nisisahau wiki hapa, wakati natoka album kesho yake, wasanii wengi sana walikupongeza na vitu kama hivyo, lakini moja ya msanii ambaye pia alikupongeza akasema hii ni kitu kikubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava ni Harmonize kupitia Insta story yake. Alipongeza, aliongea maneno mengi sana kwenye Insta story pale kuhusiana na album. Sijui alisikiliza wakati wa uzinduzi kesho yake. Na hisi labda alikuwa anafuatilia live ambazo zinaendelea kuhusiana na uzinduzi wa album. Alikupongeza sana na kuhusiana na album yake. Chochote labda cha kumwambia?
Namshukuru sana. Namshukuru sana.
Okay. Shortly.
Yeah.
Okay, sawa. Tulikuwa na Ali, tumepata mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na albamu yake, lakini kuhusiana na maisha ambayo yako nje ya mziki wa Alikiba. Umemsikia eh? Sina chochote cha kuongeza, ni Telmando kutoka Bongo 5. Ciao.